Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba chama cha wahudumu wa matibabu na wataalam wa meno sasa kinadai kuwa zaidi ya wafanyikazi 500 wa matibabu wameambukizwa maradhi ya COVID-19 na hatimaye kutengwa, hali ambayo imepunguza idadi ya wafanyikazi wanaotoa huduma za matibabu. Kulingana na chama hicho, taifa hili limepoteza wafanyikazi watatu wa afya, hali ambayo inatisha. Chama hicho sasa kinaitaka serikali kuajiri madaktari 1,000 zaidi ili kushughulikia upungufu uliopo, la sivyo wanachama wake watagoma.
Mnamo mwezi Aprili mwaka huu, serikali iliahidi kuajiri zaidi ya madaktari 1,000 jinsi ilivyopendekezwa na kamati ya kitaifa ya kukabiliana na maradhi ya COVID-19 ili wasaidie katika utekelezaji wa mpango wa utoaji wa huduma za matibabu kwa wote. Mpango wa kuajiri madaktari ulilenga pia kuongeza idadi ya wahudumu wa afya kutokana na kuzuka kwa janga la virusi vya korona. Hata hivyo, kukawia kwa utekelezaji wa shughuli hiyo ya kuajiri wafanyikazi hao wa afya ni suala ambalo limeibua maswali kutoka kwa chama cha wahudumu wa matibabu wa wataalam wa meno.
This is our plea to the government. Make sure you continually beef up the number of healthcare workers. We've sung this song, we've said it before, we are saying it again today. Employ more healthcare workers to take care of Kenyans because you are having more of them being in isolation because you're already in the community stage of the disease.
Chama hicho kinaonya kuwa nchi hii huenda ikakumbwa na hali ngumu na kwamba hata iwapo kila kaunti itaweza kuandaa vitanda 300 vya ugonjwa wa maradhi wa COVID-19 haitakuwa na umuhimu iwapo kutakosekana na wahudumu wa afya wa kushughulikia wagonjwa.
Wafanyikazi wa afya wanaotakikana watakuwa wakati tuna vitanda 300. Na ningependa kusema hivi, vitanda, testing kits na reagents havitatibu wagonjwa. Watakaotibu wagonjwa ni wafanyikazi wa afya.
Kulingana na chama hicho, kufikia sasa zaidi ya wafanyikazi wa afya 500 wako karantini na kwamba wale ambao wamesalia wanazidiwa kikazi.
We acknowledge all the efforts done, but this is now a matter of priority. And we are hoping that in the next 2 weeks, these healthcare workers will be on the ground. Otherwise, you will have no healthcare workers to take care of you.
Chama hicho kimetoa wito kwa serikali kuwekeza zaidi katika kuajiri wafanyikazi zaidi wa afya badala ya kuwekeza tu katika miundombinu, kwani nchi hii inaelekea katika wakati mgumu kwenye vita dhidi ya maradhi ya COVID-19.